Sasa tunaendelea katika sehemu ya 17, lakini nasema ilikuwa ni kipindi cha Wong Dynasty wakati Korea ilipokwisha kupoteza mwili wake.
신 잡혀 수행
Kuna mtu alishika kitu inaitwa Bichulimanyo, lakini kuna mwamba alikuwa anaitwa General Taroga, alikuwa anaitafuta Bichulimanyo.
당
Ni uchawi wa kutumia jambia, yani unatumia jambia kuliko watu wengine. Walivamia nyumba ya bwana ambaye alikuwa ndio aliyekusudiwa kurejesha taifa la Korea.
주장 신기와 아들
Walimzuru yeye, lakini siku hiyo bahati nzuri ni kwamba bwana mke wake alijifungua mtoto. Alitumika mtumishi mmoja akaondoka na mtoto huyo mdogo, kisha kwenda nchi ya mbali.
정을
Bwana mdogo alikuja kukua, akafundishwa ile Bichulimanyo. Ilimwingia, ila alikuja kupendana na mtoto huyo huyo General Taroga bila kujua ndiye aliyemuulia mzazi wake.
설리에게 반한 속마음을 감
Anasema ilikuwa ni ajabu kuishi kwa mtu huyo, kwa sababu rafiki yake ambaye alipendana naye ndiye ambaye alikuja kumpenda mwanamke wake tena, ambaye rafiki huyo huyo alifanya ushirika baba yake pamoja na General Taroga kumuua familia yake.
한국 우 이별 다시 만날 것
Walianza kufahamiana baadaye. Baada ya kumpenda sana mtoto wa Taroga, alihamishwa kutoka kijijini kwenda mjini.
이고 쫓고 있던 테디 들어
Alimwekea ahadi wakutane kila tarehe 15, lakini kuna mtu alipewa kazi ya kuifukuzia Bichulimanyo kwa miaka na miaka. Hivyo aligundua Bichulimanyo ipo katika mikono ya huyu mtu. Hii historia haikuishia hapo. Alikuja kutaitiwa mjomba ambaye alikuwa anamlea huyu bwana mdogo ambaye ndiye kama baba yake kwa sasa. Na huyu mjomba baada ya kutaitiwa alilazimika kutoa Bichulimanyo ili kusalimisha maisha yake. Lakini naye alikuwa mkorofi, hakukubali kuweza kuitoa Bichulimanyo kirahisi. Ilikuwa ni shida siku ya dhiki siku hiyo.
이렇게 비천신기를 순순히 내
Kwa mujibu huo, mjomba huyo alilazimika kuuawa siku hiyo.
각
Walimtandika kweli kweli mjomba. Bwana mdogo anakuja kupata taarifa mjomba anauawa.
설리
Basi baada ya kifo cha mjomba huyo alikwenda kumtafuta Suruli. Lakini huko mjini kulikuwa kuna maisha tofauti kidogo.
진우의
Alikutana na mtu mmoja mgeni ambaye huyu bwana alikuwa na binti aliyempenda sana mkali, unamuita Yujina.
속에 품는다.
Hadithi hii haikuishia hapa, aliachiwa kipande kidogo cha cheni, lakini huyu bwana ambaye alikuwa ni young master alianza kumpenda mwanamke wa rafiki yake, akalazimisha muoe kwa kuwa kwao ni matajiri. Binti alikuwa hana la kukataa, lakini binti alikuwa na ahadi ambayo aliiweka yeye na mwamba anamuita Yujina, bibi Suruli.
위해 가운데 자신의 죽여
General Taroga aligundua kwamba binti yake ana mahusiano na huyo kijana, basi lazimika bwana mdogo ambaye alikuwa ni mtoto wa Taroga akamwambia, ukinipiga nakupa dada yangu.
운명 위해 지만
Kweli alifinywa vizuri, na hapo ndiko ambako tulikuwa tumeishia siku hiyo, bwana baada ya kupigwa sana na mkali bwana Yujina.
끼지
Bwana alimwambia, sisi wanaume tunawekaga ahadi, ukinipiga mimi nakupatia dada yangu, na nikikupiga unapotea usiku huu huu.
범이 날 이기
Bwana akavuta mkame na mwamba akavuta. Hapa ndo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 16 na sasa hii ni 17. Tunaendelea na sauti ya mjukuu mwanambamba, niite Baba Fernando. Adija mjukuu, sauti ya Simba, tena sauti ya Tanzania, sauti ya babao, sauti ya baba la baba. Niite the King of Jungle, mzee wa pori. Sasa tunaanzia pale pale tulipoishia.
뭐라 네 놈의 실력에게
Anaambia, nioneshe uwezo wako kama unamtaka dada yangu kweli. Nioneshe uwezo wako, nioneshe nguvu ulionazo ili uweze kumpata dada yangu. Dada alikuwa anaitwa Suruli, mtoto wa kike, mtoto wa General Taroga. Shughuli ilianzia hapa. Alijaribu kumuonesha stensi kadhaa kama anaweza kapumua mbele ya ili jambia lenye raundi. Huyu bwana alikuwa ni general, mtoto wa general mkuu. Sasa alipewa kazi, alikuwa anatupa lizigo linaenda linarudi. Hilo jambia lake ni la kimchongo mzee, lina kona kwanza. Likatupwa, akalidaka tena, akaliachia mzee. Joma analipisha ili hapa. General, fanya mchezo unauawa. Hichi ilikuwa ni kipimo cha mahari, jamaa anatakiwa aoe. Haya, twende baba. Akamfungulia Bichulimanyo. Hii inaonaga giza tu. Alijikuta anayo zigo yule kule. Shemeji akawekwa chini. Tulia we shemeji. Shamoa dada hapo. Akajikuta mahari ashapewa. Anaambia, niambie Suruli yuko wapi dada yako huyo? Bwana alikuwa ametumwa hakikishe anamrudisha bibie Yujina, bibie Suruli. Lakini bibie Suruli ndo anafika baada ya shortcut ya mwamba. Kumbuke ni sehemu ya 17. Chombo iko kwa hewa. Aliposikia tu sauti ya bibie huyu Suruli alilegea pale pale. Anaita Yujina.
설리야.
Wow, Na hii ndo sehemu ya makutano ambayo walikuwa wanakutana kila baada ya tarehe 15 wanatakiwa wakutane hapa. Hii ni Pavilion, jumba la kale. Basi kaka mtu hana budi kumkabidhi jamaa mchumba kama alivyokubaliana.
지금 바로 산을 타고
Anaambia vipunde watakuja, hivyo natakiwa uruke mlima huu kutokea upande wa ng'ambo,
자객들이
maana pakikucha mtapatikana. Hivyo ondokeni na mshike njia yenu, manake babake anakuja bwana. Mbona natakieni maisha yenye furaha tele nyinyi wawili. Mwambo kimwangalia ni kama na roho mbaya, lakini mshikaji ndivyo alivyo. Anamwambia asante, sikutegemea. Basi mshikaji akasepa zake, yani kiume kabisa, akamuozesha dada yake, yani kama ni mahari ndio kichapo alopata na imeisha hiyo, na mchezo ukamuungulia hapo. Kwa hiyo jamaa anachotakiwa kufanya ni kusepa na binti, maanake ubinti anatakiwa aozeshwe kwa mtu mwingine. Yani kesho asubuhi kuna ndoa, kesho mchumba anaibiwa usiku wake. Mungu wangu. Mapenzi ya kweli ni vile ambavyo hisia za moyo zinakugusa, sio kushurutishwa tu kupelekwa kama zipu ya pochi kufungwa na kufunguliwa. Hapana, mapenzi ni moyo umeamua, yani moyo umeamua, umechagua na umekubali. Ndio maana tulipewa nafasi ya sisi wanaume kuzungumza na wanawake, yani unamwambia mpaka mwenyewe anakubali kukufata mahali upo, anasaula kila kitu, maneno tu. Ndio hivyo jinsi ilivyo. Sasa binti yuko anakunywa usiku, anamsubiria kama Yuji na ataletwa. Jomba amerejesha matokeo.
무례해지는군.
Anasema vipi, mbona unanijia hapa?
함부로 내 방에 들어와?
Anasema ndio, kabla hajaja kwenye chemba yangu. Anaambia huyo mtu hawezi kurudi bwana.
타로가의 소녀가 외간했다는
Taroga mtoto wake anasemekana kwamba amepotea na huyo jamaa.
담이 오가는 중이었대.
Kwa hiyo kesho ilikuwa anatakiwa afunge ndoa na mtu anaitwa Namgong Young Master.
나
Kwa hiyo Yojina amesepa na mchumba bibi harusi. Huyo mpiga mziki wako nayemuitaga mpiga flight, mpiga kifilimbi.
소홍에 기다렸다고
Tena aliniambia huyo mwanamke alikuwa anasubiriwa ndoa yake ni kesho na Namgon.
했일까?
Kwa hiyo utakubali kuwa kungubaina? Sasa Chali karudi huku, babake anamgea kichapo.
마음껏 치십시오.
Anambia sasa, najua baba unaishi na sisi watoto wako, hata kama ukinipiga nyama na mifupa ikavunjika, lakini ana ombi lake, ambia sema na mimi pia.
아버님 마음이 후련해지 뼈가 딸의 행복을
Kama nataka sururi amani yake na furaha iwepo, mwache aende.
아버지로서의 정의
Kama unataka kuishi maisha ya kuigiza, basi kamfuate na umrudishe.
설렐
내는 목을 베겠다.
Anapokiendelea kuongea na kukata na kuua, baba ambaye funga.
어리석은 녀석.
Eti bado unataka kuishi na unaongea upuuzi? Kukata kichwa mimi. Hii ni raundi ya kwanza. Huyu bwana alimuozesha dada yake, yani yeye aliamua mambo ya dada hataki tena. Bwana harusi yuko hapa, sidhani kama ana habari kama mchumba amedisappear.
뭐하냐?
Oya, mmempata?
어떻게 된 거야? 각 성문과 수색조가
Hakuna mtu yote anaweza kuona mkubwa, milima yote ni meupe na hakuna mtu yoyote huko. Kama Suluri alipita huko basi tungempata, labda kama amechange direction.
아무래도 그쪽이
Mtashindwaje na direction? Mwanamke anaambia yuko na Yuji na huko mlimani, lazima anasikia bwana harusi anasema hivyo.
택하죠. 하긴 해도 영화수
Hii operation inabidi mimi niende mwenyewe kwa sababu lazima atakuwa Yungwa, mto wa Yungwa, najua ndio mahali ambapo Yuji na anapendaga kukaa, kuna mapango huko.
백강으로 이게
남궁공자는 그만 다시
Anoya master, wewe ni bwana harusi ambao ulitakiwa upumzike. Kwa hiyo usijali kuhusu mchumba, tunaenda kumleta.
정원유에게 변고가 생겼는데
Anasema mchumba wangu ametoeshwa na mimi bwana harusi nikae ndani. Mkuu kweli inafayo? Ni ngumu. Ni kweli katika huo mto ambao unaitwa Yongnya ndiko mwamba alipokuwepo wakati huu, na sasa anaendesha mambo yake huku taratibu, amewasha moto. Binti anakubali ugali kachumbari kuliko maroterote yenye mateso. Anasema kweli naogopa kuamini.
Nini?
그동안 내가 겪은 일들
Anaambia yote haya yaliyopita na kila kitu kwangu imekuwa ni vigumu sana kuviamini hivi vitu,
얘기. 그런데도 네가 내 옆에
na sikuamini kama siku moja tena ungerudi upande wangu kama awali.
말랐다.
Anasema sasa umekuwa wa moto.
너도 많이 말랐다.
Anaambia wewe pia umekuwa wa moto hivyo, una joto pia, baridi lakini unasikia joto.
참, 삼촌은
Kwani yule anko wako aliendaga wapi?
돌아가셨어.
Alifariki dunia.
비천신기를 노리는 놈들한테.
Aliuawa na watu ambao wanataka Bichulimanyo.
삼촌이 돌아가시기 직전
Na kabla hajafa
부모님 얘기를 들었어.
aliniambia kuhusiana na wazazi wangu.
부모님?
Kuhusu wazazi wako?
두 분은
Anasema ndio, kwa ajili ya kunilinda mimi ilibidi wauawe wazazi wangu wakati nimezaliwa tu.
다 돌아가셨.
Kwa mjomba ndo alinitoroshaga, na hao watu ni hao hao ambao walikuwa wanataka hiyo hiyo Bichulimanyo. Yaani wanaitaka Bichulimanyo mpaka sasa. Kwa hiyo hata nilipo sasa wananitafuta pia.
결국
Kwa hiyo kusema
모든 게 다 나 때문이었어.
haya yote yalikuwa yanatokea ni kwa sababu yangu mimi.
것도 삼촌이 돌아가신 것도.
Baba yangu, mama yangu wamekufa kwa sababu ya hiyo Bichulimanyo. Kwa hiyo nimeamua nihakikishe namaliza somo lote la Bichulimanyo kwa ajili ya kuja kuhakikisha nairejesha nchi yangu ambayo imekwisha kupotea. Ambe jina,
미안해.
nikupe pole tu.
미안하다니.
Kwa nini unasema pole?
그냥
Kwa sababu
전부 다.
ya mambo mengi unayopitia, mengi mno.
나 이제 타루가란 이름 버릴 거야.
Kwa sasa mimi sio mtoto tena wa Taroga, nishamkataa babangu kutoka mwanzo mpaka sasa, hata ni jina maana yake silioni.
처음 너도 이제 타루가란 이름 잊어.
Kuanzia sasa nataka nimsahau Taroga. Mimi ni Sururi kama Sururi.
알았지?
Umenielewa? Mwamba hajaelewa kabisa kwa nini binti anamwambia hivi. Lakini kumbuke binti alishawahi kusikiaga mazungumzo kuhusu Bichulimanyo inavyotafutwa. Kwa hiyo muhusika kuitafuta ni baba yake. Kwamba wewe huwezi kubadilika, utabaki vile vile. Vipi kuhusu jina? Sururu ni jina ambalo linatokana na ukoo. Lakini sawa basi, mimi nakuahidi
네가 원한다면
kama
난 내 이름
unaweza ukaishi kwa jina langu la mbele, yani ampe jina la ukoo wake.
라면
Kama utakaa upande wangu, basi mimi nitakupenda milele.
와서도 널 사랑할 거야.
Tena sitoacha usogee hata hatua 10 mbali na mimi.
진아,
Ambia jina.
사랑해.
Binti anasema na mimi hivyo hivyo. Sarange. Nakupenda. Nakupenda pia. Nakutaka pia. Huu ulikuwa ni usiku wao wa kwanza kwenye maisha yao yote kukaa usiku mzima wakiwa wawili. Hasi na chanya zikakaa sehemu moja siku hiyo. Ukawa usiku mzuri kweli kweli kwa watu, kwa sababu mioyo yao wote imeridhia. Yaani kila mtu ameridhika na mwenzake. Kwa hiyo ukawa ni usiku wa burudani kwenye maisha yao siku hiyo. Mapenzi bwana ni sehemu ya maisha ya mwanadamu yeyote mwenye akili timamu. Wewe ukijiona huna na umefikisha umri wa kuwa naye, basi ujue una matatizo ya akili wewe. Yaani unataka utibiwe. Yes, kumekucha asubuhi na mapema. Mr. Taroga hajarizika. Anaamua kufanya msako akiwa na mkwe wake, anamtafuta mtoto wake ambaye ni mchumba wa huyo mkwe huko nyuma. Jamani, anatafuta mke wake ambaye alikuwa muoe leo. Kimbembe hichi.
Sasa wamekaa hawa nao kumekucha asubuhi, wanahisi kama tayari washakuwa baba na mama, ni vimichezo tu vinaendelea.
왔어?
Umeamka saa ngapi? Ambia mimi.
어젯밤 한숨도 못 잤다.
Mimi sijafunga macho usiku mzima.
너 코 고는 소리 때문에.
Wewe ulilala tu hapa kifuani kwangu.
응.
아, 못됐다 너.
Wewe ni mtu mbadi wewe.
솔리야,
Suluri.
고마워.
Asante.
뭐가?
Asante yani?
나 기다려줘서.
Asante kwa kunisubiri na kunipenda mjinga mimi mwenye matatizo.
믿고.
Umeniamini mtu ambaye nisiyekuwa na chochote katika hii dunia. Yaani kajamba nani pango pakavu tia mchuzi. Umenipenda mtoto wa Fogo na umeniamini.
네.
Hivyo nakupenda. Zawadi ninayekupa ni ya maisha yangu na kukulinda. Niko tayari.
나도.
Mimi pia hivyo hivyo. Bwana we. Sasa wajuba wanapiga msako. We, hii ndio ile ukikutwa na bwana Pepsi umeenda. Jenerali, kuna pango huku. Sasa kuna pango limesemekana lipo huku. Jenerali anabidi apite huko juu ya farasi, kuna wakuda wanaitoga makachero wanasoma ramani. Fika hapa nakuta hii sehemu kuliwashwa moto. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna mtu zilidoro.
멀리 못 갔다.
Angalieni haya majivu, hawa watu hawako mbali, kwa hiyo inaonekana moto hujaisha muda mrefu. Kwa hiyo raia ziko maeneo haya haya. Mkuu. Jamaa anaangalia, nasikia aibu. Mtoto wangu ambaye nitakiwa muoe kalala na msela mwingine. Mko anasema usijali, msako unaendelea. Sasa tunasonga mbele sehemu ya 17 hiyo. Hebu tuunganishe katika sehemu ya 18. Chombo bado inazidi kusonga mbele, mzigo unaita Dance in the Sky. Uko na sauti ya Baba Fernando, niite DJ mjukuu Mwanambamba. Mambo yakizidi kwenda kasi, hebu tuwashe moto kwanza. 18 hii hapa. Chombo ipo kwa hewa.